Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanadamu hufikwa na matatizo, matatizo kama yale yakafikia mpaka kawa anaropokwa ropokwa. Kwanza fahamu, matatizo yanapomfikia ni kwamba ni mtihani Allah jalla jalaluhu amempendelea umfikie. Pili, kule kwamba ni kuropokwa na yale yanayokufikia ni shetani ambaye kwamba hukufanyia waswasi. Ndio bwana mmoja akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ahadana la yajidu fi nafsihi ma yataadhamu an yatakallama bihi, kwamba mmoja wetu hupatwa na mambo akawa mambo yale yamekuwa makubwa mpaka ataka kuyatemka. Bwana Mtume Muhammad aliposikia yale maneno akasema, alhamdulillah radda kaidahu ila alwaswasa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameziregesha zile vitimbi vyake kwa shetani ili amtie huyu bwana waswasi. Ila alitupa dawa ambayo kwamba yahitajika wakati unapojiona una matatizo mpaka wataka kuyatemka, yamekuwa mazito, wataka kuropokwa. Bwana Mtume akasema, yoyote ambaye kwamba atakayepatwa na mitihani na matatizo, falyakul amantu billahi wa rasuli thumma waliyasta'idh billahi thalathan waliyantahi. Yoyote atakayepatikana na matatizo kama haya aseme amantu billahi wa rasulihi, ajikinge kwa Allah mara tatu, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliyantahi, kisha sahau kuyazungumza na kuropokwa na uachane nayo. Hiyo ndio dawa ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyotupa. Kwa hivyo ni wasia kwamba unapojiona matatizo yamekutia dhiki na mpaka imefika wakati wataka kuropokwa, tatizo la aina yoyote, basi sema amantu billahi wa rasuli, kisha baada hapo kinachohitajika waliyasta'idh billahi thalathan, kisha waliyantahi, achana na kuropokwa na achana kufikiria yale matatizo na achana hata kama kuna mtu pia amekufuata kwa mabaya, wewe mwachie Allah jalla jalaluhu. Hii ndiyo dawa ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyotupa. Kwa hivyo wasia wa leo, dawa ya matatizo ambayo matatizo yale ya kupelekea mpaka kutaka kuyatemka mbele za watu au kutusi watu au kufanya lolote, sema amantu billahi wa rasulihi, na useme a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, kisha umwachie Allah jalla jalaluhu, na Mwenyezi Mungu atakunusuru na kila baya ambalo kwamba lilikuandama. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.